Rafiki yake ni huyu, wote wapo kijijini. Nisikilize, huyu sawa, huyu mama huyu na huyu mama wote wapo wapi? Kijijini. Na huyu pia mama naye pia, wote wapo wapi? Kijijini. Sasa hawa wazazi mentality zao kaa sawa na wewe naye kuwa mzazi, kaa hapo nyuma, huyu mtoto atakuwa msumbufu. Haya, huyu mzazi na huyu ni mzazi na huyu ni mzazi, hao wote marafiki. Si unajua kijijini pale kwa Marukia hivyo. Sasa Rukia ndo huyu. Kwa hiyo nguo nyekundu acha uwe Rukia. Makofi kwa ajili ya Rukia. Huyu aitwe Lilian. Unaitwa nani?
Lilian.
Lilian, sawa. Aliyembeba Yesu alikuwa anaitwa nani? Mariam. Unaitwa nani? Mariam. Haya, sawa. Sio una. Haya, Rukia anakwenda mjini. Anafika mjini, Mungu anafanyaje? Anampa vitu vya thamani. Jamani, kuna watu na vipochi vizuri. Makofi kwa ajili ya kipochi jamani. Haya, sasa wewe na yeye unakuja mjini. Unafika mjini unakosa. Wewe naye unakuja, ni mfano tu jamani. Na wewe naye unakuja mjini, unafika mjini unakosa. Sasa kila mmoja anarudi kijijini. Haya, kila mmoja arudi kwa mama yake. Furahi sasa mama, hivi nyinyi kuweni na huzuni, unacheka umerudi na nini? Kuwa na huzuni. Sasa huyu amuoneshe oneshe mambe mami, yuko lalamika, sema amina. Sasa hear me. Sasa huyu mama ana furaha, huyu mama ana huzuni, huyu mama ana huzuni kwamba mtoto wa mwenzetu ana nini mpaka aende mjini arudi na mafanikio, na kwa nini wetu wameenda mjini wamerudi na uchungu, na wengi hawana. Kwa wana uchawi mwingi wa kufanyaje, wa kuharibu. Kinachotokea sasa, wewe chuchumapo kama unalia hivi. Sasa wewe na wewe pia mama huzunika na mwenzio, kaa hapa ongeeni vitu vya kichawi. Sasa wewe unacheka una hela, huzunika, kaa hapa inama hivi, sawa. Sasa nyinyi pangeni mipango, mbona kama inaendana. Sasa mzee Niki tumwache kwanza huko alipo. Hawa sio kwamba hawampendi rafiki yao, wanampenda, lakini katika swala la maisha kuna watu wanatufanyia ubaya kwa sababu ya uchungu walionao, wivu walionao unaibuka. Kwa hiyo hawa wanatengeneza chuki ya kutaka kufanyaje? Kumdestroy nani? Rukia. Lengo la kumdestroy Rukia ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hawa. Hawa wanasema tutasemaje hapa kijijini? Mwenzetu Rukia kaenda mjini karudi na ndoa na mume na Ford Ranger. Hawa wamerudi na mimba na watoto. Kila mmoja na baba yake, wako wanne. Kuna balaa jingine kijijini kule. Lakini kupitia ibada ya leo Mungu atakushindia vita zote. Yaani wewe unapambana ufanikiwe, kuna wanaopambana ufanyaje? Ushuke.